Harakati za Mwaikenda zinakuletea yaliyojiri wakati wa ziara ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba la Taifa NHC iliyoongozwa na mwenyekiti wa Dr. Sophia Kongela kukagua maendeleo ya ujenzi wa majengo yanayojengwa na shirika hilo kwenye mji wa kiserikali Mtumba, makao makuu ya nchi Dodoma. Na hapa nawaletea Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mhandisi Anthony Sanga akiipongeza bodi na menejimenti ya shirika hilo kwa ujenzi bora wa majengo hayo likiwemo la wizara hiyo.
Nimeungana na bodi ya shirika letu la taifa la nyumba kuja kukagua maendeleo ya kazi zinazofanywa na shirika letu la nyumba kwa maana National Housing. Maendeleo ya kazi ambazo zinafanyika katika mji wa serikali za ujenzi wa ofisi za wizara mbalimbali. Tunatambua kazi kubwa na nzuri ambayo imeendelea kufanywa na shirika letu la nyumba, na kipekee leo tumejionea wenyewe maendeleo makubwa ambayo yamefanywa, ambapo tumeshuhudia takriban asilimia 89.9 ambazo ni asilimia almost 90 ya ukamilishaji wa kazi ambazo zinaendelea. Kwa kikubwa nimeipongeza bodi kwa usimamizi, lakini na kukagua wao wenyewe maendeleo ya kazi ambazo zinafanyika, lakini pia vile vile nimewasihi kwamba waongeze kasi, ikiwezekana basi napoingia mwezi wa kwanza tuanze kuhamia. Haya ndio maelekezo ambayo nimeyatoa, lakini kwa maana ya ubora wa kazi hatuna shaka nao, tumeuona kuanzia floor ya kwanza mpaka floor ya mwisho, ubora wa kazi ni mzuri, tunaita ile structural imejengwa vizuri sana na jengo liko imara na hatuna shaka juu ya hilo. Na ambacho kinafanyika sasa hivi ni ukamilishaji au umaliziaji au finishing, kwa maana vioo ambavyo tumeona vinawekwa sasa hivi na ile roof ya juu, kwa maana ni kama vile ceiling board, ni ile roof ya juu ambayo pia inawekwa kama sehemu za kumalizia au kukamilisha jengo hili ambalo linajengwa. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, bodi na shirika kwa ujumla vinafanya kazi nzuri, na sio katika jengo hili tu, majengo mengi ya serikali na ya binafsi ambayo yanajengwa na shirika letu, lakini kipekee katika wizara hii ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, jengo ambalo linajengwa na shirika letu, sisi kama wasimamizi wa wizara tumeridhika na ubora na kasi, pamoja na kwamba tumechelewa kidogo, lakini tumewasihi kwamba wahakikishe mwezi wa 12 kazi nyingi zinakamilika, na tunapoingia Januari basi kabla ya Januari haijaisha tuanze kuhamia kidogo kidogo.
Naye mwenyekiti wa bodi Dr. Kongela alikuwa na haya ya kusema.
Asante. Tumekuja kama bodi ya Shirika la Nyumba la Taifa kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa majengo yetu kuweza kujua progress. Nia ni hiyo kwa sababu tunatakiwa sasa tuwe tunaelekea hatua za mwisho za umaliziaji. Kwa hiyo tunataka kujiridhisha kama kasi yetu inaendana na lengo la kumaliza hivi karibuni. Ndicho kilichotufanya tuje kufanya inspection ya majengo yote haya ya mji wa serikali ambayo tunayajenga.
Wewe pamoja na wajumbe wa bodi ambao mmeshiriki kutembelea baadhi ya majengo yanayotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa, mpaka sasa ambacho mmeweza kukiona na kujivunia ninyi kama bodi ambao ndio mnaisimamia management ya shirika kuhakikisha inatimiza majukumu yake ipasavyo?
Kikubwa ambacho tumekiona, tumeona kuna progress ambayo ni nzuri. Progress, majengo yote tuliyotembelea na ambayo shirika linajenga, tumefikia kiwango kwenye kazi za moja moja tuna zaidi ya asilimia, tunakaribia karibu 100, lakini ukiangalia ile aggregate unakuta tuna asilimia 90 and above, kitu ambacho ni faraja. Progress ni nzuri, imetufurahisha, ni nzuri. Kwa hiyo tumebakiza kuna majengo labda asilimia 5, mengine 10, Chache sana imebaki kama 13. Kwa hiyo ni progress nzuri ambayo tunaamini ndani ya muda mfupi tutaweza tumemaliza kila kitu. So si tu kwa progress, lakini hata quality. Ukiangalia majengo yanavutia, yana quality nzuri, landscaping imefanyika. Kwa kweli tunajisikia fahari kwamba hata Shirika la Nyumba la Taifa tumetake part kwenye ujenzi wa mji wa serikali na majengo yetu ni majengo yanayovutia yenye quality nzuri.
Hapa mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Hamadi Abdalla akielezea mikakati kuhakikisha wanakamilisha ujenzi huo ifikapo mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2025.
Asanteni. Kwanza, kwa muundo wa shirika, management inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi. Na sisi tunavyoliendesha shirika tunaendesha kwa uwazi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwa shirika kuja na bodi yake ili waweze kuangalia miradi ambayo tunatekeleza. Kwa mradi wa Mtumba ambao hapa tuna miradi 10 jumla. Tuna miradi 8 kama wakandarasi na miradi miwili kama washauri elekezi. Ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuangalia maendeleo ya mradi kwa ujumla. Kama mnavyofahamu na mlivyojionea, miradi hii tuko kwenye hatua za mwisho kabisa. Tunataraji itakapofikia tarehe 31 ya mwezi Januari mwakani tuwe tumemaliza miradi hii. Kwa hiyo tulitaka at least waweze kuja kuangalia maendeleo kwa maana ya gharama ambazo tunazitumia, lakini mwisho wa siku ni thamani ya pesa ambayo tunaitumia ukilinganisha na ufanisi na quality ya mradi wenyewe. Bila shaka mmeongea na mwenyekiti, nisingependa nimzungumzie kaona nini, lakini bahati nzuri tulitembelewa na katibu mkuu, naye mmeweza kumhoji kama client, kwa sababu hii ni Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Lakini kwa ujumla ziara hii nizungumze kuwa ni ziara ambayo imekwenda vizuri sana.
Waletea tukio hili kutoka hapa mji wa serikali wa Mtumba. Ni mimi Richard Mwaikenda wa Kamanda wa Matukio Online TV.